China ni pazuri kweli. Ya, China kweli. Guangzhou kweli. Huko Shanghai wapi? Kweli miji hiyo mizuri. Na wewe ulienda kule na ulijiposti. Unaleta mizigo dawa, unafanya nini? Kweli unafanya mambo makubwa na mimi nakukubali. Lakini pale unajua ulipokuwa umejiposti unakula ule msosi ule uliokuwa unakula pale, ulikuwa unajua unakula nini? Na hapo na penyewe tuambie, hey, ndugu yangu umekula paka, umekula mao, yani nyama ya paka mauro, ile uliokuwa unakula, ile ulionyeshwa pa nyama ya paka. Nimekuona umekula gou. Unajua gou ni nini? Gou ni mbwa. Nyama ya mbwa gouro. Unajua kilichokutokea ni nini? Ni kwa sababu umeenda kule China wewe bila kuja kujifunza Kichina rasi Simba. Next time usile hii mijibwa. Unaona hiyo mijibwa iko pale? Eh? Hiyo mijibwa. Hiyo ni gouro, hiyo ni nyama ya hiyo nyama ya gou, manake nyama ya mbwa. Unaona? Unaona hiyo? Hiyo minyama nyama unaona hapo? Sasa nakwambia fanya hivi. Unaona hiyo midudu unaiona? Hiyo midudu hapo. Unaona hiyo midudu? Eh? Njoo Rasi Simba. Walau hata kama unasema kusoma hakuna maana, lakini utakula hii michura, hakika utaila. Ngoja nikwambie kitu, unaweza kula vitu ambavyo vinakuathiri. Kitu kimoja, njoo, just come, wala usione aibu. Hata kama hutaki kujifunza vitu vingi, basi tujifunze tu hata vyakula tu, vyakula vinaitwaje na vitu gani. Hata namna ya kubishana bei, jua hata namna ya bei ya vitu, nataka wanipunguzie wasinipige, kwa sababu wale wa China vile vile usione hivyo ni wapigaji kinyama. Ni wapigaji kinyama. Hebu njoo Rasi Simba. Nakwambia njoo Rasi Simba. Mimi nakufundisha Kichina, na itakusaidia usile hiyo mijibwa hiyo ya ajabu ajabu iliyoko pale. Nakufundisha Kichina ndani ya muda mfupi, tena nakufundisha kwa kutumia Kiswahili. Usiseme oh mimi sikusoma sijui Kiingereza. No, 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 no. Sitaki ule hiyo mijibwa hiyo, sitaki ile. Nataka ule kitu ambacho kinakufaa na uchukue mzigo wako kwa bei ambayo ni sahihi na usipigwe na wajanja janja wauni wa Nigeria waliojaa kule na Wakenya waliojaa kule wasikupige. Na we mbongo, unajua kitu kimoja, ndani ya miezi 3, hata kwa kutumia simu yako, hata kwa kuja hapa kituoni hapa mawasiliano Rasi Simba. Rasi Simba, hiki kituo cha mawasiliano ndio kinafundisha Kichina. Hiki kituo cha mawasiliano ndio kinafundisha Kichina. Hebu njoo nipigie katika 07 0750 149 280. Just come there. And my name is Teacher Manyala. My name is Teacher Manyala. I'm teaching Chinese. Just within 3 months, you'll be at a level in which you'll be speaking fluent Chinese for communication. Never mind about the so-called Chinese characters, those drawings of Chinese and what. I know what to do because I'm telling you, I'm not just a simple teacher you think about. No, no, no. I'm a Swahili native and I know what you are missing. So don't go to someone who is going to be teaching you Chinese through English. No, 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 no. You are Swahili. The best way of learning Chinese is by using Swahili, because that is what is close to you. When you add English into learning of Chinese, you are adding what you don't know towards what you will never know. Now, I'm telling you that Chinese is a language which is the language of sounds. And I know why you should only use Swahili in learning of Chinese. I'm very good at that, and within quite a short time, I'm sure you. What I'm telling you, you can't even believe. Just come. Come at our center at Simba and just call on that number. I'm not going using English at all. What I'll use Swahili because I'm a Swahili native. Come. My friend, don't eat go, don't eat mao. No, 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 no. That's very dangerous. Don't eat, don't ever eat those. Don't. Chinese are not good people. Chinese are they're going to feed you. They're going to feed you. They're going to feed you rats. They're going to, yeah, my, oh, my friend. Oh, look.
Thing to Tanzania.